Na hapa mlimani tumekubaliana hata tukubali kugawanywa. Huyu Kasongo anatumia soprano, mnajua soprano, ati agawanye mlima. Mtakubali kugawanywa? Sasa huyu soprano ataweza kazi ya kugawanya mlima? Kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe. Sasa huyu soprano hata sauti ya kugawa mlima hana. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni soprano si na soprano? Hii soprano ni bure si bure? Aende asiende? Wewe soprano na Kasongo tutasafisha nyinyi pamoja. Harambee! Nataka mnisaidie tumkaribishe our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka aongee na watu ya Gatanga.
Hapa ni wapi? Hata ni wapi? Gatundu. Gasoko. Yaani mahali ya soko. Gatundu. Kama ile ingine. Hapa ni Gatanga. Hapa ni Kenya. Hapa ni Murang'a. Basi Gatanga hoye! Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Sijui nani ana hebu weka kidole hata wale kule waone ni one term, one term, one term. Na sababu nyingi. Sababu jamaa awe one term. Yeye alisema vijana wakifanya maandamano kikatiba, ile katiba ambayo Kibaki alituachia 2010, ambayo inakupa uhuru wa kufanya maandamano, inakupa uhuru wa kuwa na mafikira yako ya kisiasa, inakupa uhuru kwenda kanisa lolote. Lakini huyu jamaa anasema ukiandamana upigwe risasi kwa mguu. Hiyo ni sababu moja aende nyumbani. Wangapi wasema lazima aende nyumbani? Si Ruto risasi moja. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Hiyo risasi ya Ruto ni kwa debe, kwa sababu nyinyi hamuna bunduki kama yeye, lakini mko na bunduki moja ambayo ni kura yako. Tena tuthibitishe wangapi atampiga risasi kwa debe, huyu jamaa aende nyumbani. Yeye ameharibu elimu, ameharibu matibabu, ameharibu uhusiano wa Kenya na nchi jirani. Hata majani chai yetu hatuwezi kupeleka nchi jirani ya Sudan, kwa sababu pale amesha na wahuni wengine ambao wanapatia passport ya Kenya. Hebu fikiria wewe kijana wa Gatanga, wa Gatunyu hapa, wewe ukitaka kupatiwa, na wewe ni mwananchi wa Kenya, unataka passport, badala ya kupatia napatia watu wa nchi zingine, badala ya kupatia ID yako. Na sasa tunawaomba kwa heshima zote, kuanzia tarehe 29 mwezi huu wataanza kupeana kura tena. Tunawasihi vijana wote, yule mtu mwenye ID jitokeze uchukue kura, ndio wakati unaofaa mwaka ujao jamaa aende nyumbani. Tayari ameishi kwamba ameshindwa, tayari ameishi ameshindwa. Anaanza kusema ati atafutiwe watu 25 kwa kila polling station kama hii ya Gatanga, alafu kila mwisho wa mwezi anakuwekea shilingi 5,000 akuonge ndio mpigie kura. Wangapi asema tutachukua hiyo pesa na hatutampigia kura? Wangapi? Kwa hivyo tayari Wakenya wameamua, na mtaona vile mtashangaa. Watu wameamua. Huyu jamaa hata anasema ati ametenga shilingi bilioni 2 za kulipa wala wote kutoka Kisii yote. Juzi tumekuwa Meru, Wakenya wamechoka na serikali hii dhalimu ya William Ruto. Kwa hivyo wewe kufikiria kumrudisha William Ruto ni kama kuharibu nchi yako.
na maisha yako ya usoni. Vile nilishika Kibaki mkono, ndivyo tunashikana na Riggy G. Huyu jamaa aende. Wangapi wasema tushikane na Riggy G? Na niwaambie ukweli, ukweli ni kwamba tukishikamana vile tulivyo, hakuna njia Ruto anaweza kuiba kura. Hii haibiki. Mimi nilisema, unajua alikuwa amezoea kuiba kura ya Raila. Mimi sio Raila. Mimi hawezi kuibia mimi. Nitaenda kwa Makuso tumfukuze. Si namna hiyo? Akishindwa atakubali atoke Ikulu. Asipotoka Ikulu tutamtoa huko. Si namna hiyo? Asanteni sana. Ngoja rafiki waonyeshe viongozi wengine.
Asante. Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation. Mwambie hi cousin. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo.
Andũ a Gatunyu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, Ngai no mwega na hinda ciothe mulembe. Mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi tumekuja tu kuwauliza jambo moja. Ninyi watu wa Gatunyu na Gatanga, mumeamua Ruto aende asiende? Mumeamua Kasongo ni one term? Athiĩ kana ndagathie? Ainuke kana ndakainuke? Wangapi wanasema one term, one term? Ai, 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 ai. Sasa sisi leo tumekuja kuhakikishia watu wa Gatanga na watu wa Murang'a County ya kwamba vile mmetuona hapa na huyu Riggy G na huyu Kalonzo, huyu Muturi, huyu Jicho Pevu, tuko na kina Matiang'i na timu kubwa. Sisi tumeamua kuungana na nyinyi tupeleke Kasongo.